Mfuatiliaji na mtazamaji wa HabariKwanza, asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutuamini kwa kuweza kukupa habari mbalimbali pale endapo huwa zinatokea, ziwe za kitaifa, kimataifa, bila kusahau michezo na burudani, lakini pia bila kusahau masuala mbalimbali ya kijamii ambayo huwa yanaendelea kutokea. Sasa leo ni kwamba tumeamua kukuletea kitu kimoja ambacho nadhani watu wengi walikuwa hawakifahamu. Hivi ushawahi kufikiria kuhusiana na ufukwe wa bahari ambao ni hatari sana kuutembelea nyakati za usiku? Na ufukwe huo mchanga wake ni mweusi ti, na ikifika jioni mchanga huo huo unatembea, mchanga wa bahari hiyo. Sasa ufukwe huu wa bahari wa Dumas Beach wenye ukubwa wa kilomita 2 upo katika bahari ya Arabu nchini India, kilomita 21 kusini mashariki mwa mji wa Surat, magharibi mwa India. Bichi hii imekuwa maarufu sana duniani kutokana na vitendo visivyo vya kawaida vinavyoelezwa kufanyika katika bichi hiyo mida ya usiku, kama vile mchanga wake kutembea ikifika jioni na kadhalika. Kwanza, hata mchanga wenyewe katika bichi hii ni mweusi. Wanasema pia nyakati za usiku kuna sauti za ajabu husikika. Pia husikika sauti za hatua za watu kama wakifanya shughuli fulani katika eneo hilo, sauti za watu wakicheka au kulia, na inaelezwa kuwa ni hatari sana kwenda katika bichi hii mida ya jioni baada ya jua kuzama. Unajua kwa nini wanasema kwamba ni hatari sana kwenda katika bichi hii mida ya jioni baada ya jua kuzama? Ripoti mbalimbali zinasema kwamba kuna watu kadhaa wameshawahi kupotea wasijulikane walipo hadi leo baada tu ya kutembelea bichi hiyo majira ya jioni. Na inaelezwa kuwa kuna maiti moja ya mtu imewahi kukutwa katika ufukwe huu ikiwa imechomolewa ulimi. Imagine. Wenyewe wanasema kuwa wakati wa mchana panaitwa God's home na wakati wa usiku inakuwa ni Devil's home. Wanadai kwamba inawezekana hayo yote yanayotokea kutokana na eneo la bichi hiyo kuwa ilikuwa ni sehemu ya kuzika ya watu wa jamii ya Wahindu katika miaka ya kale. Mchanga katika bichi hili kama nilivyokuambia ni mweusi. Watu wa karibu na maeneo hayo wanaamini kwamba umekuwa mweusi kutokana na mchanganyiko wa majivu ya miili ya watu waliokuwa wakizikwa kwa kuchomwa moto hapo, na mchanga mweupe wa ufukwe huo ukawa unabadilika na kuwa mweusi. Mfuatiliaji na mtazamaji wa HabariKwanza, tumesikia kuhusiana na Dumas Beach, ufukwe ambao unapatikana huko India na mchanga wake ni mweusi, lakini pia ni hatari sana kutembelea nyakati za usiku kwa sababu ya mauzauza ambayo huwa yanatokea. Unadhani ikitokea hii Dar es Salaam watu watakuwa wanaenda kuogelea kweli pale maeneo ya Coco Beach na sehemu nyingine ambazo huwa watu wanaenda kuzitembelea jioni? Sawa, kama ndo kwanza unatucheki, hii ni HabariKwanza, lakini usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kushare video zetu kwa watu wengi zaidi waweze kuzipata. Lakini kubwa tu nikukumbushie ku download app yetu mpya au kuipakua app yetu mpya ya HabariKwanza.